Asifiwe wapendwa, karibuni tena asubuhi ya leo kwa ibada hii ambayo tuko nayo, ibada inayowajia kutoka katika kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega. Ninajua ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekuweka mbali na changamoto ambazo tunazopitia za hapa na pale. Mungu ni mwema na tunashukuru kwamba unaweza kutufuatilia na kutuona asubuhi ya leo, na iwe baraka kwako tunapojiunga pamoja. Karibu sana. Kwa hivyo ningetaka tuombe tunapoanza shughuli zetu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako juu ya maisha yetu. Tunajua ya kwamba katika ulimwengu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, shida zimekuwa nyingi za hapa na pale, lakini Mungu umekuwa mwema hata kufika wakati huu, unatusaidia katika viwango vyote. Kwa hivyo naomba tunapoanza ibada hii, Bwana uwe pamoja nasi, utubariki na kutuongoza katika vipindi vyote, na jina lako libarikiwe. Tubariki na pamoja na msikilizaji wetu, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa hivyo nawakaribisha kwa ibada hii, na waimbaji wetu chukueni usukani, mtuongoze kwa kumsifu Bwana. Amen.
Haleluya. Haleluya. Baba, tunakuinua mchana wa leo.
Haleluya.
Tunasema unastahili sifa na utukufu.
Pokea sifa, pokea ibada.
Bwana, wewe ni Mungu peke yako na kati yako hapana mwingine.
Unastahili Bwana, unastahili kuheshimiwa.
Tunasema wewe ni wa ajabu.
Oh, wewe ni wa milele, wewe ni wa milele.
O Bwana, wewe ni Mungu wa milele, unastahili sifa zote na heshima.
Tunakupenda, tunakutukuza,
Utukufu wote ni wako, e Mungu.
tunakupa ibada.
Tunakushukuru kama wewe Yesu.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa milele, wewe ni mweza, wewe ni wa miujiza, wewe ni wa ukweli, wewe unatenda makubwa, unatenda mema.
Pewe sifa zote na heshima, Bwana. Oh, haleluya. Wewe ni Mungu peke yako, wastahili Yesu, wastahili Yesu. Heshima, utukufu, adhama, uwezo, vyote ni vyako asubuhi ya leo.
Pokea sifa, pokea ibada, pokea adhama, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, wewe ni wa ajabu,
Wewe ni Mungu peke yako na kando yako hakuna mwingine, Bwana. Haleluya. Upewe sifa zote, upewe sifa zote, upewe sifa zote kutoka vilindi vya mioyo yetu.
ibada ni yako, ibada ni yako, tunakupenda, tunakupenda, tunakuheshimu.
Upewe heshima yote, upewe heshima yote. Haleluya.
Uhimidiwe Bwana.
Oh Yesu. Haleluya. Ee Mungu wa miungu, tunakuabudu, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia. Oh, ee Mungu wa miungu, umetukuka sana. Wewe Bwana muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia. Sema waajabu, waajabu, wewe waajabu. Sema Bwana waajabu, waajabu, wewe waajabu. Mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, mwenye enzi, tuna tangaza leo Bwana, wewe waajabu, waajabu, wewe Bwana, wewe waajabu. Tunasema wewe waajabu, wewe Bwana, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, wewe mwenye enzi, tuna sema mara nyingine tena, wewe waajabu, wewe Sema waajabu wewe Bwana,
Wewe wa ajabu,
mfalme wa wafalme,
mfalme wa wafalme,
wa wafalme, mwenye enzi,
mwenye enzi,
kuabudu wewe.
tunakuabudu.
Sema Bwana wa ajabu wewe,
Ajabu,
wewe wa ajabu,
wewe wa ajabu,
hakuna kama wewe wa ajabu wewe,
ajabu, wewe wa ajabu,
Bwana wewe, oh mfalme wa wafalme,
mfalme wa wafalme,
mwenye enzi wewe,
mwenye enzi,
kuabudu.
tunakuabudu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo na vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Sema Bwana Mungu, nashangaa,
Bwana Mungu, nashangaa kabisa
nashangaa kabisa, nikifikiri jinsi ulivyo, jinsi ulivyo,
jinsi ulivyo,
nyota, ngurumo na vitu vyote,
nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo
vitu vyote, vitu vyote viumbwavyo, kwa uwezo wako.
uwezo
Oh, sema roho,
roho yangu na ikuimbie
na ikuimbie, jinsi wewe Yesu,
jinsi wewe
ulivyo mkuu,
ulivyo
roho yangu itakuimbia Yesu,
roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo.
ulivyo.
Mara tena Bwana, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo,
jinsi wewe
ulivyo mkuu,
ulivyo mkuu,
roho yangu na ikuimbie,
roho yangu na ikuimbie
na ikuimbie jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo.
ulivyo. Mwambie mara tena, roho yangu Bwana
Roho yangu na ikuimbie
na ikuimbie jinsi wewe,
jinsi wewe
jinsi wewe,
ulivyo
oh, jinsi wewe,
roho yangu na ikuimbie
jinsi jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo.
ulivyo. Inua sauti yako, mwinue Yesu, mwambie Bwana, moyo wangu na kuinua kwa jinsi ulivyo mkuu. How you are a great and a mighty God. Kwa jinsi ulivyo Mungu mkuu, tunakuinua, tunakuinua kwa mambo uliyoyatenda hapo awali na kwa mambo unayoyatenda hata sasa na kwa mambo utakayotenda kwa siku zijazo. Yesu, tunakuinua, tunakuinua kwa mambo ambayo unaweza kuyafanya. Tunafahamu yote unayeweza kuyatenda. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nakupa sifa kwa jinsi ulivyo Bwana, kwa jinsi hufananishwi na kitu chochote. Wewe haufananishwi na chochote, wewe haulinganishwi na chochote, wewe haufananishwi Yesu. Tunamimina sifa mbele zako tukisema wewe haulinganishwi.
Tunakumiminia sifa Yesu, tukisema wewe unatosha, kwa sababu wewe ni Baba tena wewe ndiwe Omega, wewe ndiwe mwanzo tena wewe ndiwe mwisho, wewe ndiwe chanzo cha kila kitu na wewe ndiwe mwisho wa kila kitu. Wewe ndiwe mwanzilishi na imani yetu, na unasema utatimiza yote yaliyo mema ndani yetu. Kwa hivyo tunakupa sifa, roho zetu zinakupa sifa, roho zetu zinakupa sifa, roho zetu zinakupa sifa, mioyo yetu inakupa sifa. Kwa jinsi ulivyo mkuu, kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo Mungu, kwa jinsi hufananishwi, wewe ni mfalme peke yako. Upewe sifa na utukufu Yesu, upewe sifa na utukufu Yesu.
Thank you, Jesus.
Oh Yesu, Yesu, ulivyo mkuu, roho yangu Bwana, roho
We give you glory, Father. We worship.
Yangu
na ikuimbie
ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe
jinsi wewe,
ulivyo mkuu.
roho yangu e Bwana,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo.
ulivyo, tunatangaza roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo mkuu.
ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
Jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo
mara ya mwisho, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
nai, jinsi wewe,
jinsi wewe
jinsi wewe,
ulivyo mkuu.
jinsi wewe,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi, jinsi wewe.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hallelujah. Roho yangu inakuimbia, roho yangu inakutukuza. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu ambaye hauwezi kulinganishwa, Mungu ambaye ni wa pekee, Mungu uliye karibu na watu wako.
Oh yes. Hallelujah.
Roho zetu zinanyenyekea chini ya miguu yako. Pokea ibada ya mioyo yetu, pokea shukurani za mioyo yetu.
Oh yes.
Uhimidiwe na upewe sifa katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Wapendwa, tunashukuru Mungu sana kwamba tena tumepata fursa ya kuweza kuwa na ibada pamoja nawe. Tunajua ya kwamba Mungu ni mwema katika kila hali, mahali popote ambapo ulipo, yale ambayo unayoyapitia. Wapendwa, jua ya kwamba hauko peke yako, Mungu yuko pamoja nawe na Mungu anajua kila jambo. Kwa hivyo jipe moyo na mtumaini Bwana. Kwa hivyo tunakuja kwako, tunakuletea neno la Mungu. Tungetaka tuweze kusoma neno la Mungu na iwe baraka. Tunazungumzia habari kuhusu mateso na majaribu na shida na namna tunaweza kukabiliana na shida au na majaribu yanapotupata. Tuangalie katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 2 hadi 4. Yakobo 1:2 hadi 4. Neno la Bwana linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Unaposoma hilo neno la Mungu, Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo tunasikia ya kwamba alikuwa ni ndugu aliyekuwa amejitolea sana katika masuala ya Mungu. Baada ya kifo cha Yesu, tunaambiwa ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa mchungaji katika kanisa lile kubwa la Jerusalem, na watu walimuheshimu sana, na historia inasema ya kwamba alikuwa mtu ambaye alipenda maombi na ni mtu ambaye aliweza kuwa kila siku ananyenyekea chini ya miguu ya Mungu, na alibarikiwa sana kuwa na uhusiano mzuri na Kristo. Na tunaambiwa pia huyu Yakobo ndiye yule ndugu wa Yesu ambaye tunajua Yesu alikuwa na ndugu zake watano, kwa hivyo wa kiume na wa kike hatujui ni wangapi kwa sababu haijatajwa, lakini tunaambiwa walikuweko. Hivyo huyu mama alizaa vizuri kama Mwafrika, na tunashukuru ya kwamba kile ambacho kinatendeka kwamba huyu mtu alikuwa anazungumza na kanisa wakati wa mateso, wakati ambapo kanisa lilikuwa linapitia wakati mgumu, na akawa anawapa moyo na kuwaonyesha ya kwamba mateso kwa watakatifu na watu wote wanaoendelea wanaoishi humu ulimwenguni hayana budi kutokea. Hata Yesu alisema ya kwamba mateso na shida hazina budi kutokea, mambo haya yatatokea. Mtu akasema mateso na shida ni sehemu ya maisha na hakuna vile unaweza kukwepa shida. Msikilizaji wangu, hata tangu wewe uzaliwe mpaka kufika mahali ambapo umefika, ni mateso mengi ambayo umeyapitia, lakini uko leo hata ijapo ulipitia hayo mambo yote. Kwa hivyo mateso wakati mwingi si ya kutuangamiza, mateso ni ya kututayarisha. Mateso ni ya kutufanya kuwa watu bora. Katika maandiko haya tunaambiwa ya kwamba ndugu huyu anawatia Wakristo moyo, anawaambia hesabuni kuwa ni furaha mnapoangukia katika mateso. Najua ya kwamba si kitu cha kufurahisha ukiteseka. Wakati unapoteseka, wapendwa, si kitu cha kuchekea na kusikia uzuri, ni shida na ni uchungu na ni mambo mazito ambayo yanaweza kukufanya hata ushangae kwa nini unateseka, hasa kwa Wakristo. Ninajua mara nyingi huwa unajiuliza ni kwa nini unateseka. Wakati mwingine si kwa sababu umekosa. Mateso huwa yanakuja kwa mara mbili. Njia ya kwanza ya kuteseka, unateseka kwa sababu ya makosa yako ambayo ulifanya, unaadhibiwa. Lakini pia kuna mateso ambayo unateseka bila kukosa, na unashindwa kwa nini unateseka na kwa nini unapitia hayo. Ni kama tu vile wanafunzi wanakuwa darasani. Wakati mwingine mnakaa darasa vizuri, mnaendelea vizuri, siku nyingine unasikia mwalimu anasema mtihani, wekeni vitabu kando, na unashindwa sasa, hii ni maneno gani? Na unakuta inakuwa ni wakati mgumu kwako sana. Na ukiangalia, je, mwalimu alikuwa anataka kuwatesa? La. Je, mzazi wakati mwingine wakati ambapo anawapa kazi ngumu watoto wake pale nyumbani na anakuwa mkali, anawaamusha kwenye vitanda asubuhi, wakati ambapo kuna baridi, anakuambia toka, enda shambani au enda shule. Ni mateso kwa njia fulani na huwezi kufurahia. Lakini mzazi hafanyi hivyo kwa sababu ya kukuadhibu, anafanya hivyo kwa sababu ya kukufanya uwe bora. Wengine wetu hata kuvaa tu nguo tulichapwa. Na si kuchapwa kule hakukuwa ni kwamba tunateswa, lakini ilikuwa ni kwa sababu tunaimarishwa kuwa watu bora. Leo hii tunaweza kuheshimika kwa sababu ya vile ambavyo tulipitia kwenye mateso. Lakini unajua pia mateso yanaweza kuwa tu na faida kwako wakati ambapo unakubali kuyapitia kwa njia iliyo bora na kwa akili timamu. Lakini ukichanganyikiwa, unaweza kuamua kufanya mambo ambayo si mazuri na ikawa shida kwako. Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu anasema, wapendwa, mateso hata kama si mazuri, lakini kwa watu wa Mungu, watu ambao Mungu anawapenda, Mungu haruhusu mateso kwa sababu ya kuwatesa na kuwachukia watu. Mungu huruhusu mateso ili kuwaboresha watu, kuwafanya watu kuwa bora, kuwafanya watu kuanza kufikiri vizuri, kuwafanya watu waanze kurekebisha makosa ambayo walikuwa wameyafanya, na kufanya watu waweze kufanya vitu sawa. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba mateso wakati mwingine ni mazuri kwa watu wa Mungu, hata kama si ni jambo, hata kama kuyapitia si jambo nzuri, lakini wakati mwingine ni mazuri. Kwa sababu gani? Ukiangalia hata kwenye maandiko, Yesu alipitia kwenye shida, watakatifu wengine walipitia kwenye shida, na hatuwezi kusema ya kwamba Mungu alikuwa anawaadhibu. Hatuwezi kusema ya kwamba kila mtu anayepitia kwenye mateso anaadhibiwa. Tunaweza tu kujifunza ya kwamba wakati mwingine ndiyo kweli Mungu haadhibu mtu, isipokuwa tunaadhibiwa na makosa yetu wenyewe na tamaa zetu. Hivyo ndivyo Yakobo anasema ya kwamba tunapata matatizo mengine kwa sababu ya tamaa zetu sisi wenyewe, na Mungu haadhibu mtu yeyote. So mimi ningetaka ujue ya kwamba Mungu ni mwenye upendo. Hata wakati huu ambapo tunapitia hali ambayo si nzuri, hali ambayo si ya kawaida, Mungu bado ni mzuri, na Mungu nia yake ni kutaka kutusaidia. Katika kitabu hiki cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Yakobo anasema, basi na tutoke tumuendee nje ya kambi. Samahani, mstari wa 13 na 14 unasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. So mtu unaweza kujiingiza kwa majaribu kwa sababu ya tamaa zako, lakini Mungu hajaribu mtu kwa mambo mabaya. So hata mimi ningetaka kuambia watu ambao wanatoa unabii kusema ya kwamba Mungu anaadhibu ulimwengu na korona. Mungu hawezi kuadhibu watu na korona. Mungu amepanga ya kwamba atatoa hukumu wakati wa mwisho na atahukumu wenye dhambi katika viwango ambavyo amepanga. Lakini haya tunayoyapitia tunaweza kuyaita ni majaribu, tunaweza kuyaita ni mateso, na tunaweza kuyaita uchungu ambao mwanadamu wakati mwingine anaingia ndani. Na hizi changamoto tunapokuwa tumekumbana nazo, changamoto hizi ni za kutufanya tuwe namna gani? Maandiko yanasema wazi ya kwamba kwa sababu Mungu hamjaribu mtu na mambo mabaya, Mungu huruhusu haya majaribu ili kwamba yaje kwa ajili ya kutujaribu sisi. Na jaribu ni kipimo, ni kitu ambacho cha kupima kuona uwezo wako, kuona jinsi unavyoweza na vile ambavyo umejitayarisha. Kipimo ni kuangalia mahali ulipo. Kipimo ni kukutayarisha ili uweze kuwa mtu wa kukabiliana na mambo mengine yajayo. Ni kipimo kinakuimarisha na wala si kukuangamiza. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba Mungu anaruhusu tuanguke kwenye majaribu kama haya. Si kwa sababu ati Mungu hawezi kuponya watu, si kwa sababu ati Mungu hawezi kuondoa magonjwa, lakini Mungu anaruhusu tuyapitie haya ili mwisho wake tuwe bora. Mahindi huwa yanapitia kwenye tinga ili kutoa unga ulio mzuri. Ukienda ili ushone nguo maridadi, inaenda inakatwa katwa vipande. Kama ingelikuwa ni ya kulia ingelia sana, lakini mwisho wake inatokea nini? Nguo mzuri. Na chochote kile chuma ambacho unaona kimekaa maridadi kilipitia nyundo na kikapitia misumeno na kikapitia hali ngumu kuona kikiwa bora. Sasa leo kila kitu, hata mimea, miti mizuri ambayo unaona imepitia kuchanjwa, kukatwa na kuimarishwa ili kwamba iwe miti bora. Hata wewe na mimi tuko na tabia tulionayo kwa sababu tulicharaswa wakati mwingine, tulikemewa, tuliambiwa hii ni mbaya, tukasukumwa, na leo tunaonekana watu wazuri. So mambo mengine machungu, mambo ambayo yanatuimarisha na kutufanya kuwa bora na wala si ya kutuangamiza. Kwa hivyo ningetaka uangalie, uelewe hivi. Kila jambo ambalo unaloliona wakati huu Na likionekana hata nzuri limepitia katika kitu kinaitwa process au katika mfululizo fulani wa mpangilio fulani ili kufikia kuwa bora. Ninaweza kusema hata leo hii Mungu anatupeleka katika mpango fulani ili mwisho wa haya tunayoyapitia tuwe bora kuliko vile ambavyo tulivyo. Kwa mfano wapendwa, hata vile tulivyokuwa tukifikiri kabla ya corona ni tofauti sana na vile tunafikiri leo. Vile tulivyokuwa tukifanya mambo hapo awali ni vile sasa tunafanya mambo tofauti sana. Kuna watu walikuwa hawezi kukaa nyumbani kwao kwa dakika zozote kabisa, lakini sasa hivi unaona imekuwa ni lazima na mtu anakaa. Kuna watu ambao hawangeingia kwa nyumba yao saa kabla giza, lakini sasa wakati huu wapendwa, wanaingia kwa sababu ukipatikana huko nje utakula rungu na itakuwa mambo mazito. So unaona wakati mwingine vitu vinatendeka si kwa sababu ya ubaya, lakini ni kwa sababu ya kuimarisha watu. Kuna watu sasa hivi wamejua hata namna ya kutumia pesa, kwa sababu walikuwa wanapata pesa nyingi ambazo hazina njia yake. Ukora ulikuwa mwingi na alikuwa na pesa nyingi, magendo ilikuwa mingi. Sasa wakati huu hana hizo njia tena, sasa anatumia pesa zake kwa njia nzuri. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kuishi na watu, lakini kwa sababu ya shida zao sasa imebidi watulie, kwa sababu maisha imewaleta katika hiyo hali. So wakati mwingine Mungu huruhusu mambo ili kutuimarisha, kutufanya bora. Si kwamba Mungu angetaka kutuua. Hata mtu mmoja amesema ya kwamba kuna watu walikuwa wameona kanisa kama ni kitu ambacho hakina maana, lakini wakati huu sasa wakiwa nyumbani wamegundua kumbe kanisa huwa linakuwa na maana wakati fulani. Kuna watu ambao walikuwa hata mambo ya kukutana na marafiki na kufanya urafiki na watu na kuongea na watu waliona kama ni mambo bure, lakini wakati huu wameanza kugundua ya kwamba kumbe urafiki ni kitu cha muhimu, kumbe ni mambo yanatakiwa yaende hivi. Leo hii tunaona hata serikali zetu kuna mambo ambayo walikuwa wamefanya, ambayo walikuwa wanafikiri ya kwamba wameshafaulu, lakini imefika wakati ambapo wamegundua kumbe hata hawako tayari kufanya chochote. Mahospitali yetu tumegundua hata hawana ati ICU, hawana. Unaangalia madaktari hata hawana vifaa na wamekuwa huko kwa hospitali kwa muda mrefu. Tunashukuru kwa sababu ya corona, watu wameamuka, wamenunua vifaa. Sasa tutakuwa na hospitali bora baada ya corona. Haleluya. Tunashukuru wakati mwingine vitu vingine hutendeka kwa uzuri wetu. Haleluya. Ndio sababu mtu wa Mungu hapa anasema hesabuni kuwa ni baraka wakati mwingine ukiangukia kwenye majaribu. Ndio hatutaki majaribu, lakini ikiwa yamekuja, shukuru Mungu kwa sababu katika hayo majaribu Mungu anataka uimarike. Mungu anataka uwe bora. Kwa hivyo anataka uelewe ya kwamba majaribu si ya kutuangamiza, lakini majaribu ni ya kutuimarisha. Yesu aliwaacha wakati mwingine wanafunzi wake wakaingia kwenye matatizo kwenye bahari ya Galilaya. Biblia inasema ya kwamba Yesu alienda akalala, na hawa jamaa wakawa wamepatwa na shida kabisa katika bahari, na Yesu akawa ametulia. Biblia inasema ya kwamba watu hao waliteseka, waliteseka mpaka akili zao zikafunguka. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, wakati mwingine mateso inafungua watu akili. Ndio mtu akasema, unajua tunateseka, kumbe Yesu yuko hapa. Haleluya. Unajua wakati mwingine unaweza fikiria unaweza ishi bila Yesu, lakini wakati shida zinakuja unagundua kumbe unahitaji Yesu. Haleluya. Tumeona katika nchi zilizoendelea watu waliosoma, madaktari ambao walikuwa wanadhani wameelewa mambo, lakini wakati wameona wagonjwa wakija wengi katika hospitali mpaka wakashindwa, madaktari wamekuwa wakitoka kwa barabara wakibeba mikono juu wakisema, Mungu tusaidie, hatuwezi tena. Kwa hivyo wapendwa, majaribu ni ya kutufungua macho, majaribu ni ya kutufanya tuanze kufikiria vizuri, majaribu ni ya kuimarisha mtazamo wetu wa mambo na vile ambavyo tunavyoyafanya. Bwana asifiwe sana. So ninaweza kusema majaribu wakati mwingine ni mazuri, lakini siombi yakuje, lakini ingesema ya kwamba wakati mwingine ni mazuri yakija. Kwa nini? Yanatupa changamoto, yanatupa mtihani wa kuona vile ambavyo tulivyo, msimamo wetu ni upi. Pia majaribu yanatupa kile kitu kinaitwa Check and balance. Unajua ukiwa wewe unajaribiwa unaanza kujichunguza na kuona kukua kwako kama wewe ni thabiti au kama wewe ni mnyonge. Kila kitu ambacho unaona kimeweza kuwa bora na kizuri kimejaribiwa. Na kujaribiwa kule kumeweza kuonyesha ya kwamba kitu hiki kinaweza kustahimili. Na utaona ya kwamba kujaribiwa kunafanya ile kuimarishwa na kufanywa vitu kuwa bora. Unajua ukijaribu kitu ukiona kwamba ni kinyonge, unakifanya tena bora, unakiimarisha kinakuwa kigumu zaidi ya hapo. Pia majaribu hunyenyekesha watu, humble, hunyenyekesha watu wenye kiburi, wapendwa, ambao wanafikiria wameendelea sana. Wakati majaribu yanakuja, unakuta wamenyenyekea, unakuta sasa wako tayari kusikiliza, unakuta sasa wako tayari kuambiwa, wako tayari sasa kuelekezwa. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo haya yaje ili yakunyenyekeshe. Wewe jiangalia maishani mwako, msikilizaji wangu, huenda ni kiburi ambacho kilikuwa kimekupeleka sana kwa sababu umeendelea, na sasa imefika mahali hata huwezi enda mahali popote. Ulikuwa unaenda ng'ambo kama nyumbani kwenu, saa ile huwezi enda. Ulikuwa wewe unaweza kwenda Nairobi mchana na usiku na unarudi hapa, sasa huwezi kwenda. Sasa kiburi chako kimekufanya uko tu mahali ambapo upo, nyumbani kwako unakaa. Na hii ni wakati wa kuonyesha kwamba mwanadamu huwezi kuishi bila Mungu. Wewe ni mtu ambaye ni kama mtu mwingine. Wewe si bora kuliko wengine. Ninatembea barabarani naona kila mtu amevaa barakoa. Hata bila kujali wewe ni tajiri, una pesa ama hauna. Unakuta sisi wote na wale watu wanakaa mitaani ambao hawana nyumba tuko na barakoa, hata kama ni ile chafu. Lakini kila mmoja kwa mapua amefunika, kumaanisha kwamba sisi zote ni wanadamu na hatuwezi bila Mungu kutusaidia. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kuwahimiza kwamba majaribu tunapoyapitia yanatufanya tufikirie zaidi ya kawaida. Majaribu tunapoyapitia yanatufanya tukose kutosheka na vile tulivyo, tutafute mbinu mbadala, tutafute njia ya iliyo bora zaidi. Na pia majaribu yanatufanya tunakuwa wabunifu. Tunabuni mambo, tunaamua ya kwamba hatutakaa tu vile ambavyo tumekuwa. Kama vile imesema watu baada ya corona tutapata hospitali mzuri, tutapata miji imesafishwa, tutapata vifaa vimetengenezwa. Sasa ile maplastic zimewekwa kwenye soko kunawa, hawatatupa, zitabaki hapo. Tutakuwa tukinawa kila wakati. Ukiwa mchafu hautanunua maji, utanawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu, wakati Mungu angetaka kuwanyenyekesha na kuwafanya kuwa watu ambao wanaweza kuwa bora, huruhusu majaribu ili waimarike. So katika wakati huu singetaka kwamba Mungu umulaumu Mungu na umuone kama Mungu amekuacha. Mungu anatupa majaribu, anataka tuwe bora. Ukiona kisa kile cha mtu anaitwa Ayubu, Biblia inasema ya kwamba Ayubu alipitia majaribu mengi sana. Na haya majaribu hayakuwa kwa sababu Mungu alikuwa anamchukia, anamtesa, yalikuwa ya kumuimarisha. Marafiki zake walimcheka, wakamuona kama amemalizika. Na Biblia inasema kwenye Ayubu 1 mstari wa 20 kwamba baada ya vitu vyake vyote kumalizika, baada ya vitu vyake vyote kuisha, ndugu huyu alibaki bure. Na alipobaki bure alianguka miguuni pa Bwana akasema, Mungu, nilikuja bure na niko bure, lakini nitakupa wewe ibada. Ni wewe, nimebaki na wewe peke yako. Wapendwa, Mungu anatufikisha mahali pale. Mungu anatufikisha mahali pale ambapo tunatakiwa sasa turudi kubaki na Mungu, naye Mungu aanze pamoja nasi. Na ukisoma Biblia inasema ya kwamba baada ya muda wa huyu ndugu kuweza kupitia mateso haya na kuimarishwa, alitokea kuwa mshindi, akapata mara mbili zaidi. Alikuwa na watoto akapata wengine, alikuwa na ng'ombe na mifugo akapata wengine, akapata pia amani na maisha mengine, akafurahi kwa sababu Bwana alimsaidia kujifunza kumtegemea. Mchana wa leo nataka Mungu akusaidie ujifunze kumtegemea, na itakuwa baraka kubwa sana.
Ukisoma katika kitabu cha Mariko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41, hiyo ni hadithi ya Yesu akiwa na wanafunzi wake kwenye nini? Kwenye boat au kwenye mtumbwi wakati walipokuwa katika ziwa la Galilaya. Biblia inasema wakiwa pale waliweza kuteseka, lakini walipogundua ya kwamba hawawezi bila Yesu, walienda wakamtafuta Yesu. Ni wakati wa kumtafuta Yesu. Walipomtafuta Yesu, Yesu akasimama na akakemea upepo, kukawa shwari tena. Bwana asifiwe. Yesu anataka watu wamgeukie, watu wamuite katika hali yao, naye ako tayari kukemea upepo na hali iwe shwari tena. Bwana anataka kutupa mwanzo mpya. Bwana anataka tuanze kuwa watu wa kumpa ibada, na itakuwa baraka kubwa sana. Kwa hivyo mpendwa, ninajua ya kwamba Mungu amekusaidia kufikia mahali ambapo umefika, na tungetaka kukutia moyo, usife moyo, endelea kumwamini Mungu. Mateso si ya kutuangamiza. Na usiendelee kuhubiri ukisema ya kwamba eti Mungu anaupiga ulimwengu na kuutesa. Na Mungu si wa aina hiyo. Mungu hana hasira kama zako za kutandika watu viboko kama vile tunaona wengine wakifanya. Mungu anapanga kwamba siku moja ataadhibu wale ambao wamekataa kusikia sauti yake. Lakini wakati huu Mungu anatupa nafasi ya kugeuka. Kwa hivyo wakati huu tunapopitia mateso, geukia Bwana. Bwana hajakasirika na wewe. Bwana anataka kukubariki na anataka uwe bora zaidi. Haleluya. Hata wewe ambaye umekuwa Mkristo fugufugu, ni wakati wa kuimarisha imani yako tena. Wewe ambaye ulikuwa unaona kama unaweza bila Yesu, sasa ni wakati wa kumtegemea Bwana. Tunataka tuwe bora kama vile mgonjwa anavyopitia kwenye mikono ya daktari akipasuliwa, magonjwa yaliyokuwa yakimfanya mdhaifu yanapoondolewa kwa kupasuliwa ni uchungu, lakini baada ya uchungu kutakuwa na faraja. Mama wakati anapoenda kujifungua hupitia uchungu mkali, lakini baada ya maumivu anaitwa mama na anafurahia. Kwa hivyo mpendwa, kubali kupitia haya unayoyapitia, lakini nyenyekea mbele za Bwana, muulize Bwana akufundishe kuimarisha sehemu ambayo ni dhaifu, na jina la Bwana litabarikiwa. Asante kwa kutusikiliza, uwe na mchana mwema. Tuombe. Baba, tuna